Tunaanza na taarifa kuhusiana na elimu ambapo masomo katika shule za sekondari msingi JSS yametatizika kwa wiki nzima sasa baada ya walimu wa JSS kugoma wakilalamikia marupurupu duni. Walimu katika kaunti ya Nakuru wameelezea changamoto za kupata marupurupu ya shilingi 17,000, fedha ambazo wanasema hazitoshelezi mahitaji yao, kama anavyotuarifu Maria Nyambura.
Ijumaa adhuhuri nyumbani kwa Susan Wanjiru eneo la Njoro. Mama huyo wa watoto wawili na mwalimu wa sekondari msingi katika shule ya Mburu Gishua anatekeleza majukumu nyumbani. Susan ni miongoni mwa walimu wa sekondari msingi waliosalia nyumbani kufuatia mgomo wa walimu hao wiki hii.
Haijakuwa rahisi kwa sababu honestly saizi na 17,000 na mi ni mtu mwenye niko na family. Hiyo pesa ndio unafaa ulipe rent, hiyo pesa ndio unafaa ulipe school fees because mtoto anaenda shule na bado utumie transport.
Katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru, tunampata mwalimu mwingine Samuel Onditi ambaye amesalia nyumbani. Anatueleza jinsi ni vigumu kwake kujikimu kimaisha pamoja na familia yake changa.
We were getting 19,050, but now we get 17,000 because NHIF ilipanda. We are also paying for the NSSF where we used to pay 200. Nowadays I think we pay almost 1,020. Here we have housing levy. So whatever we receive, as mimi personally as a JSS teacher, whatever I receive is around 17,500.
Kilichowakera walimu hawa ni waraka kutoka kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC kuongeza muda wa kutekeleza mkataba wa walimu wanagenzi kwa mwaka mwingine, kinyume na makubaliano kuwa walimu wangepata kuajiriwa mwezi Januari.
Unaambiwa tu come for your letter. Personally I was called, come for your letter. There is no even, like, it is not something formal. Being given the letter, wewe enda fanya nini? Wewe enda shule ufunze.
Kitu yenye saizi hata inatuuma sana ni ati watu bado wanaandikwa permanent and pensionable saizi. Na hawa watu barua wanapata kutoka kwa members of parliament, but sisi watu wa intern hauwezi kubaliwa kuapply hiyo kazi ya PNP.
Waraka uliotiwa sahihi na katibu wa mkurugenzi mkuu wa tume ya kuwaajiri walimu Japhet Kariuki ukitoa mwelekeo kuwa mkataba uliotiwa sahihi mwaka uliopita kati ya walimu wa JSS na serikali uendelee hadi Januari mwaka 2025. Mgomo wa walimu wa JSS uliingia siku ya tano hii leo, umeendelea katika kaunti za Nakuru, Eldoret na Baringo, ambapo walimu hao walisema hawatachoka hadi pale serikali itasikiza malalamiko yao.
It is very unfortunate, and I want to tell Teacher Service Commission, you should not threaten the JSS teachers.
Give us PNP letters, we will go to class. But without those PNP letters, we are not going to class.
Mgomo wa walimu wa JSS ukiwaathiri wanafunzi wa sekondari msingi ambao wamefungua shule kwa muhula wa pili wiki hii, kwani shughuli za masomo zimetatizika. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.